Ehe, e bwana, ukisikia hivi ujue Ramso TV iko kwa hewa. Kwa hiyo cha kufanya mshtue mwenzako kidogo, alafu mwambie kwamba Ramso TV yupo kwa hewa, hivyo awezi kuingia na kuweza kufuatilia na kuweza kusikiliza habari ambayo imeweza kutrending kwa sasa katika social network, lakini pia habari kubwa katika michezo zaidi. E bwana, Ahmed Ally ni msemaji wa Simba Sports Club amedai kwamba ameweza kutamba kifua mbele kwa kuambia wapinzani wake, nikiwa namaanisha Yanga Africans, kwamba wao hawana lolote lile watakaloweza kuwazuia, kwa sababu kama unakumbuka mkataba wa kwanza ambao uliwekwa ulikuwa ni mkataba wa kihistoria wa Yanga na SportPesa, ulikuwa ni wa bilioni 12. Hapa jamani, tuelewane vizuri, nazizungumzia bilioni 12 na kitu. Alafu mkataba mwingine ambao ndio umekuwa mkataba gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa, kila katika mtandao wa kijamii utakaoingia utazikumbana na habari kama hizi. Ni habari kuhusiana na mkataba wa Simba Sports Club wakiwa na MBet, mkataba ambao ulisainiwa ukiwa ni wa bilioni 26 na kitu, bilioni 26 na kitu. Jamani, tuelewane vizuri, bilioni 26 na kitu. Ukikompea hapa unaona kwamba Yanga ameachwa na Simba zaidi ya bilioni 14 na kitu na pointi kadhaa hivyo wameweza kuachwa. Ina maana Simba wamekuwa na faida mara mbili ya Yanga da Africans ambao ni mabingwa wa msimu uliopita. Sasa Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, ameendelea kujitapa kuambia Yanga kwamba hawawezi Simba kwa chochote, kwa sababu Simba ndiyo klabu kubwa ambayo inatazamwa kwa wingi hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi, na wachezaji wengi wakubwa kutoka nchi mbalimbali wanaitamani kuweza kuchezea klabu kama ya Simba Sports Club. Na akaendelea kujitamba kwa kusema kwamba Simba ni timu ambayo huwa habari zake hawaziweki hadharani kwa sababu ni timu ambayo huwa inafuatiliwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo amewaambia mashabiki wake kwamba wasijali watakapokuja kukutana nao katika ngao ya jamii ya kufungua ligi, wana uhakika kwamba watawachapa goli mbili. Lakini pia katika ligi kuu wana uhakika wa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu. Na pia ameweza kusema kwamba FA pia kama kawaida watachukua, lakini pia akasema katika klabu bingwa mpaka wao wanaanza kucheza mechi ya kwanza, basi watani watakuwa tayari wamesharudi nyumbani kama kawaida yao kuweza kujiandaa kuwapokea wapinzani watakao kuja kucheza na Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hayo ndio mwisho wa kunukuu maneno ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe kwamba Yanga wao waliweza kufungiwa msemaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Haji Sunday Manara kwa sababu ambazo ziliwekwa hadharani na kila mtu aliweza kuzifahamu. Lakini pia inavyosemekana wameweza kupata mtangazaji mwingine, ama mimi nikiwa namaanisha msemaji mwingine wa siku ya wananchi, lakini pia huyu atakuwa ni msemaji wa klabu ya Da Young Africans. Yeye mpaka sasa hivi hakuweza kutoa tamko lolote wala kuweza kuwajibu Simba Sports Club kwa kile ambacho wanachoweza kujitapa. Kikubwa mimi ninachofurahi ni kwamba soka letu la hapa nchini Tanzania limekuwa ni soka bora zaidi, na ni soka ambalo ukiangalia kila mtu ameweza kuwekeza fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuweza kukipata kile ambacho anadhani kwamba katika msimu huu ana uwezo wa kukipata. Ukiangalia usajili wa Young Africans umekuwa ni usajili bora sana, lakini pia ukirudi katika usajili wa Simba Sports Club wameweza kusajili kwa nafasi yao. Hivyo navyoona kwamba msimu huu utakuwa ni msimu mgumu sana kuweza kuutabiria timu yoyote kuweza kuchukua kombe la ligi kuu. Yule ambaye amebahatika kuweza kusajili vizuri basi ndio mtu ambaye atakayebahatika kuondoka na mwali huyo wa 2022 2023, mwali ambaye kila mtu anamtazamia kwa jicho la mbali zaidi. Lakini kumbukwe Azam Sports Club nao wamesajili wachezaji wazuri zaidi. Lengo lao kubwa pia ni kuweza kumchukua mwali huyo wa msimu huu wa 2022 2023. Kikubwa Wewe tega macho yako na masikio yako kusikiliza na kushuhudia kile ambacho kitakachoweza kutokea katika msimu huu wa 2022 2023. Na hii ni Ramso TV. Kikubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako. Hili ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya nyekundu, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Kikubwa tu ni kukumbushe subscribe kwako kwa wingi ndo kutakupelekea kuweza kupata habari nyingi za michezo kuhusiana na soka letu la hapa nchini Tanzania. Hii ni Ramso TV. Thank you.